Tuambie, wewe umefuga nguruwe hawa, na nimejaribu kuzungumza na wewe nje ya kamera, umezungumza si nguruwe halisi hawa, nguruwe ulionao haujivunii kuwa nao, lakini kwa macho ya kawaida mtu mwingine anaweza kaona kama ni nguruwe bora kabisa. Kwako unasema si bora. Ni aina gani ya nguruwe ulionao hawa?
Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba hawa nguruwe kwa sababu nilikuwa napenda kufuga, nikachukua tu mbegu mitaani ambayo ni nguruwe wale wa zamani ambao hawana tija kama hawa wa kisasa.
Okay. Ambao tunaita kwa lugha rahisi local pigs.
Tunaita loko. Nikafuga, nikazalisha, nikaweka, nikapandikiza nguruwe wa kisasa na wa kienyeji, ambao ndio mbegu hii sasa unaiona. Japo nafuga hivi bado ukikutana na wanaofuga nguruwe bado wanakwambia hapana, hii mbegu ipoteze.
Yeah. Oh.
Sasa ukienda kwenye mabanda utakutana kuna nguruwe moja ambaye tayari nimemnunua kwa ajili ya mbegu rasmi, ni Duroc,
Ah, ambayo ni Duroc. Kwa huyo kati ya unaowatoa yeye anabaki.
yeye atabaki.
Okay.
Kwa hawa nitawatoa wote, baadaye nitachukua mbegu nzuri ambaye ni Duroc, Large White na wengine waliopo. Sasa hivyo ndio naamini kwamba nitafuga vizuri, lakini kwa kuwa napenda kufuga nilianza na hawa wabovu.
Okay. Ulianza kufuga lini nguruwe?
Ni mwaka jana mwezi wa pili nilifuga mbegu hii ilizaa, nilinunua nguruwe mwenye mimba akazaa watoto 8.
Ndio ulianza kufuga mbegu hii? Okay. Oh.
Wale watoto 8 baadaye wakakua wote nikawauza kwa pamoja.
Okay.
Alafu ndo akaja tena kuzaa kwa mara ya pili, ndo mbegu hii ambayo umeiona.
Na okay.
Sasa baada ya yote, baada ya hapo sasa hawa natakiwa niwatoe, ndo sasa niingize mbegu nzuri ambayo ni ya kisasa.
Nzuri, ambayo ni ya kisasa.
Na ndio
Kwa hiyo hawa wamezaliwa kutoka kwenye mama wa kienyeji, baba wa kienyeji.
hii mbegu imezaliwa kwenye mama wa kienyeji, baba wa kisasa.
Oh, okay.
Umeona? Sasa ndio maana hata miundombinu yote iliyopo hapo ni ya kisasa, ila nguruwe sio wa kisasa.
Okay. Yeah, naona bana liko bora. Sio?
Kwa bado hatujapata mbegu.
Okay.
Naam.
Na ni nani ambaye amekuinspire kuweza kufuga nguruwe pengine? Maana ufugaji kwa dhana ya Kiafrika tunafahamu, tunakuwa tunafikiri kwamba mfugaji ni mtu mchafu mchafu asiyekuwa na mwelekeo.
Kiukweli
Ndio picha iliyoko kwenye vichwa vya watu kwamba mtu akiitwa mfugaji lazima sasa nikikuona umegonga suti nini uko vizuri na ni mfugaji. Kitu gani ambacho kimekuinspire kuweza kuwa mfugaji?
kwanza kufuga ni wito, yani upende kufuga, upende. Ndio maana kama umekumbuka maneno yangu ya awali nimezungumza, nilikuwa napenda kufuga.
Oh yeah.
Kwa kuwa nilipenda kufuga, basi nikanunua mbegu mbovu, nikajikuta nimeingia, ila sasa
Ukajikuta umeingia chaka, na wakati unanunua uliambiwa kwamba ni mbegu nzuri, alafu
ni nzuri, ni mbegu nzuri. Alafu unapokutana sasa na watu ambao wanafuga, kwa mfano kuna jamaa yangu mimi anaitwa Masai Farm, ambaye yeye ndo kidogo nimechukua idea kwake, yuko vizuri na ndo mbegu hiyo hapo Duroc pia nimetolewa kwake.
wanajua Masai Farm. Okay. Ya Duroc. Oh, okay.
Sasa anakuelekeza kwamba fanya hivi, fanya hivi, kuna mafanikio.
Okay.
Kwa kiukweli kama mlivyoona, napenda kufuga na ndio maana nimejenga mabanda mazuri, ila nikipata mbegu nzuri na chakula kizuri, ukija mwakani mwezi kama huu tutaongea mengine.
Okay. Mazuri. Yeah. Yeah. Kama na naona nafasi nzuri kabisa kwenye upande wa mabanda, sina shaka hapa pote patajaa.
Yaani unapozungumzia swala la nafasi, ndio maana nguruwe wenyewe wataalamu wanaofuga waliowahi kupata faida kwenye nguruwe wanakuambia kwanza ni maji. Mimi maji ninayo, maji ninayo, tenki lile pale lipo juu.
Yeah, nimeona nanili.
Na pia cha pili ni eneo, eneo ninalo,
Okay. Oh. Ni hili hili tu au
sio hili, hata huko nyuma kama nitafanikisha huko nimeshanunua tayari.
huku nyuma umenunua? Wow, wow. Pana ukubwa gani?
Hili ni huko nyuma ni nusu eka, kwa ukijumlisha na hii tutakuwa tuna eka moja.
Nusu eka. Kwa hiyo ukijumlisha na hii tuna eka moja ambalo ni eneo kubwa kabisa, inaweza ikahifadhi nguruwe wengi.
Ni eneo kubwa sana sana.
Malengo yako miaka 5 ijayo kwenye ufugaji wa nguruwe ni yapi?
Malengo bwana, namshukuru Mungu kwamba nina malengo makubwa. Kama kweli tutapata mbegu bora, nahitaji nguruwe 200 wawe ndani ya banda, niwe nauza angalau kwa kila Jumamosi nguruwe 20, ndo tuone kama tunafika mbele au la.
Wow. Ala, hapo mpaka hapo unakuwa umeshafika mbele tayari. Na biashara ya nguruwe kwa Tanzania na hususan katika mkoa wetu hapa wa Dar es Salaam na Pwani ikoje?
Biashara ya nguruwe bwana, yani nazungumza kutoka moyoni, Hata hapa saizi nikisema niite watu wanakuja kuchukua.
Ah?
Wanakuja kuchukua sasa hivi, sio kesho.
Sasa hivi.
Na hata nikitaka hela naenda kuchukua, ili mradi wananifahamu.
Okay.
Biashara ya nguruwe bado inalika sana. Yaani nyama ya nguruwe ndio nyama inayoongozwa kuliwa tuseme Dar es Salaam.
Nyama maalum.
Nyama pendwa.
Kuna faida ya mtu kuwa na mfugo nyumbani au hata shambani? Faida zipi zinazo pengine kwa yule mtu ambaye anasema hivi, kwani lazima nifuge?
Faida ya kuwa na mfugo?
Kwani lazima niwe na mbuzi? Lazima niwe na nguruwe? Wewe unazungumziaje?
Umeongea vizuri kwamba kati ya faida kubwa, tunapozungumzia faida ya kufuga, faida kubwa moja ni kwamba hakuna mtu anayetembea na hela mfukoni. Hakuna mtu mwenye hela na ana kipato cha siku ana uhakika kwamba mimi nina hiki, mimi nitafanya hiki. Binadamu yoyote ameumbiwa kwamba kuna matatizo, kuna changamoto.
Kabisa.
Sasa changamoto ukiipata wakati una kitu cha kwako, tofauti kama nilivyozungumza kwamba unaweza ukawa na gari na simu na pikipiki, hivi vitu haviuziki, na ikionekana unauza basi una matatizo.
Yeah.
Lakini unapouza mfugo sio matatizo, ni halali yako.
Oh. Ni hali, ni lazima auzwe na yani amefugwa ili auzwe, achinjwe na vitu kama hivyo.
Auzwe. Yaani hamna atakaye kuuliza kwa nini unauza nguruwe, si wangu.
Una shida, una shida.
Sasa ukisema kwa nini unauza pikipiki, nina tatizo.
Oh, yeah.
Kwa nini unauza gari, nina tatizo. Kwa mifugo uzuri wake ni kwamba tunafuga ili itusaidie wakati wa changamoto.
Wa changamoto, lakini pia wakati huo iwe solution kwenye swala la maisha mengine, kwa maana ya kukimbizana na umasikini.
Wakati huo huo unaweka solution kwenye maisha mengi. Na kuomba fuga.
Okay.
Mimi nimeona faida ya kufuga. Simuona mimi na familia.
Yeah, naona.
Yaani nikipigiwa simu, mimi ni mtu wa Iringa, nikipigiwa simu sasa hivi, mimi wala siendi kokote, wala benki siingii.
Aha.
Naenda pale ninapouzaga nguruwe namwambia naomba 200,000 hapo, Jumamosi njoo uchinje nguruwe, mimi naondoka.
Njoo uchinje nguruwe. Maisha yanaondoka. Ah?
Sasa sijui kama kuna changamoto nyingine.
Bwana, nikushukuru sana kwa natamani tungezungumza vizuri hii mbegu.
Asa.
Hauna kitoto unizawadie bwana, maana amenitia moyo kwenda kufuga. Maana inawezekana kuna kitoto ambacho naweza nikaondoka nacho na gari nimekuja nayo kwenda natia kwenye buti, safari na muziki.
Bado bado mpambanaji.
Bado mpambanaji.
Bado.
Nimependa banda lako pia.
Asante.
Banda lako liko la kisasa kweli kweli.
Asante sana. Nashukuru.
Umetumia kiasi gani kuweza kulikamilisha hili banda?
Yaani majibu ya haraka haraka ni vile nilivyokuambia kwamba tunafuga kwa sababu napenda. Kwa hiyo nikisema niandike itanikosti.
Kwa bora unatwanga tu.
Ngoja tufanye, baadaye tutakapofika kwenye ile hali ya kuandika sasa ndo tutaandika tujue kwamba hapa tumezalisha hiki, mwezi huu tunawalipa wafanyakazi wetu hivi na mambo yaende.
Oh yeah. Una wafanyakazi wangapi wanaokusaidia pengine?
Yuko moja sasa hivi, mifugo ni michache, yuko moja.
Sina michache. Kwa jumla wako nguruwe wangapi sasa?
Hawa wako 9, lakini niliuza 10.
9. Hey. Wote 10 walikuwa wanaishi ndani 19 walikuwa ndani ya banda hili.
Hawa wakiwa wadogo wale walikuwa wako 10.
Okay. Oh. Kwa wale wadogo waliishi kwenye banda moja.
Kwa waliishi kwenye mabanda yote. Kwa hiyo wadogo waliishi kwenye banda hili hapa kubwa, na wale wengine niliwagawa hapa watatu watatu kule wanne.
Na wanaweza kuishi vizuri bila hawadhuriani.
Wanaishi fresh, hawazuiliani.
Sasa kuna mtu mwingine anawaza kwamba mpaka awe na banda kubwa, mabanda mengi ndio anaweza kufuga nguruwe. Kwa kumbe mabanda yako matatu, manne, 1 2 3 4, naweza kuingia nguruwe zaidi ya 10.
Yapo. Ya 10 na Karibu.
Wow. Hongera sana.
Asante basi.
Una Instagram page, Facebook, pengine YouTube?
Kama nilivyokuambia tunaanza.
Ndio unaanza.
Vitu vyote vizuri vinakuja.
Ufungue sasa hivi vitu vinaenda kwa biashara tunaifanya online siku hizi.
Tutafanya.
Kabisa.
Tutafanya.
Nikushukuru sana.
Asante.
Tukacheki, tunaweza tukafika kuangalia shamba.
Tunaweza tukazunguka.
Panapitika? Hem, tukaone. Wenzetu. Naona ardhi nzuri kabisa kwenye migomba.
Sasa kabla ya yote, umeona hii nani ufugaji huu? Hapa kuna maji. Ina maana hapo kuna tundu. Umeona hilo tundu? Ukifanya usafi linapeleka nje. So hapo kama hujapaona naomba uone.
Okay. Hem, tuone kwanza hapa.
Umeona hili hapa?
Sogea.
Umeona hiyo? Umeona? Ehe, sasa hilo unakuja hata yanayomwagika humo yote yanaenda kushuka pale.
Kwa maji yanayomwagika hapa. Okay.
Na huku hali kadhalika pale nimetoboa hadi kule chini. Umeona hii? Hii yote inatoka mfereji.
Kuna mfereji huu.
Mfereji huu mwingine huku.
Okay.
Kwa hapa yanamwaga kule.
Kwa hiyo haya hizi tatu zinamwaga pale natoka hivi.
Zinamwaga. Kwa mtu kama anasafisha anaanzia banda la kwanza, la pili, anasukuma uchafu na kwa ni mfumo umetengenezwa.
Ehe, anasukuma uchafu unaenda chini, ni mfumo.
Wow. Ndio maana hata harufu sio kali kwa sababu ya usafi unazingatiwa vilivyo.
Ehe, huwezi kuiona. Eh,
Wow.
kwa hiyo ni mfumo wa maji
Very nice. Kwa hawa ndio mbegu wanaosema mbegu sio nzuri.
ambao sio nzuri. Eh,
Kwa hiyo ni mchanganyiko wa nini na nini sasa?
hii ni large white na mbegu manguruwe yale ya kawaida ya zamani
Ya kizamani. Kwa hiyo dume Large White alimpanda.
alimpanda huyo.
Oh, okay. Wow. Very nice.
Mm.
Huyu ndiye Duroc.
Huyo ni Duroc huyu hapa,
Ah, Duroc yuko kule.
hao ni Duroc huyu hapa, ni huyu hapa ambaye tayari ana miezi 7 huyo,
Ah, hivi hapa na miezi 7.
ana miezi 7 huyo.
Mbona mkubwa sana?
Eh, tangu anazaliwa mpaka hapo ana miezi 7.
Huyu ndiye Duroc Pure.
Duroc pure.
Hapo ana kilo ngapi?
Hapo anafika 100.
Hai.
Eh, anafika 100 huyo.
Haiwezekani. Mama.
Mm.
Hawa ndo mbegu ambayo unataka uitoe sasa.
Hawa ndio mbegu ambayo nilimekwambia mwanzo. Ehe, sasa kujua namna ya eneo kwamba likoje,
Dogo.
kwa nafungua hapa.
Wow.
Hili pia ni eneo langu,
Okay.
imeanza unaanza kule, lote eneo langu hili.
Kuanzia kule.
Eh, kule mwishoni kule.
Okay.
Sasa hapo kuna kimto kinambo ambapo napeleka haya maji machafu yale.
Ehe. Wow. Na huku kuzuri. Hujawahi kufikiri kufuga mbuzi nini, ng'ombe wa maziwa?
Bado bado bado.
Kwa sababu hapa kuna uoto wa asili kabisa kwa ajili ya majani na ukipanda majani kama spanepia na mengineo.
Ehe. Sasa eneo nililozungumza mimi ni hili, nimepita mwambao huu,
Ehe, kwa umepita. Kwa ule mto huko kwako au uko nje?
mwambao huu uko ule uko kule.
Kwa ni hii eneo hili.
Ehe, kwa hili eneo naloliona hili lo niliyokuambia tangu mwanzo.
Okay. Wow, eneo zuri kabisa linatosha.
Kwa
Kwa maana yake una plan kuja kupasua ukuta huu.
ehe, tunakuja kupasua ukuta, tunaunga hapo na maisha yanaendelea.
Lakini si unaweza ukatoboa mlango tu, sio lazima upasue ukuta mzima.
Ehe, unatoboa unatoboa.
Mpaka huku ni barabara.
Jirani yangu vipi? Hii ni barabara ambayo pia inapita hapa.
Inapita. Kwa hiyo mwisho inakuja.
Ah, sio mwisho, bado tu, bado mimi nimepita mwambao huu.
Oh. Ala. Kwa barabara hii
Hii ni barabara nyingine ya mtaa, kwa mimi tena navuka hapa.
sasa watu wanaotaka kwenda huku itakuwaje?
Ah, huku pamezibwa hapa, si unaiacha tu barabara.
Kwa maana yake barabara inakuja inaishia tu hapo.
Ehe, inaisha huku tena.
Kwa hiyo inaishia kwako. Wewe ndio mwisho wa reli.
Ehe,
Ehe.
kwa unaendelea tena hapa hadi pale kwenye ile nguzo ile pembezoni tu.
Nguzo ya umeme.
Eh, ile nguzo ya umeme.
Ako umeenda hivi mpaka hivi hivi.
Ehe, kumbe mimi nimedili na hii tu kwa ajili ya ufugaji.
Mzee, umetisha.
Eh,
Huku una plani kufanya nini?
ndio ufugaji tu wa nguruwe wote.
Unaweka nguruwe wote. Mr. Manguruwe unamjua?
Na
Atakuwa Mr. Manguruwe part. Wow, pana hii kiangazi ni kikali, lakini unaona jinsi ambavyo uoto wa asili ulivyo.
hatari. Ah, kama nilivyokuambia hili ni bonde, ni bonde ambalo lina maji.
Pameendelea kuwa na majani mazuri, yes.
Ndio maana hatuna shida hata ya maji pia.
Okay. Ya maji umefanyaje? Umechimba kisima ama
Nimechimba kisima ndio.
cha mashine kabisa ile drilling au ni cha mikono?
Nina kisima cha mikono kile.
Wow, lakini maji haya.
Yanapanda juu hayana shida.
Okay. That's good.
Hayana shida.
Na nguruwe wanakunywa maji safi kabisa.
Kwa miwa wanakata wanakula. Hayana shida.
Unawapa, wanapatia. Kumbe wanaweza kula miwa tu nguruwe.
Wanakula. Wanakula mno tena.
Usiniambie.
Haya.
Hivi kumbe majani ni sehemu ya nguruwe pia.
Eh.
Kwa sababu mimi mtu anaweza kafikiri kwamba anahitaji kula pumba tu na concentrate za hapa na pale.
Ah ah.
Lakini kumbe hadi pumba ni, I mean, majani ni sehemu ya chakula kwao.
Ni sehemu ya chakula chao.
Very nice. Wow. Kabla ya kufuga nguruwe ulikuwa unafanya nini?
Mimi ni mfanyabiashara, mimi ni operator wa mitambo.
Ya mitambo ya aina gani?
Mashine excavator.
Wow.
Eh, huko ndo nimebobea sana.
Ala. Okay.
Eh, kama nazijua zile bulldozer nini.
Mitambo. Hey, mabulldozer.
Eh, kote huko tunafanya.
Ndo wewe. Ala.
Eh.
Kwa hiyo bado unaendelea huko kwenye mabulldozer au umeamua kuingiza miguu yote kwenye ufugaji?
Eh. Ah ah. Ah ah. Bado unapotoka sehemu moja usiage kabisa.
Una test kwanza mguu mmoja, mengine yanaendelea.
Una testi mguu mmoja alafu maisha mengine yaendelee. Eh.
Bwana, mimi nikushukuru sana, na huenda kwa kilimo hichi kikikubali unaweza ukaacha bulldozer mzee.
Asante bless. Naamini.
Kwa mwendo huu, kwa jinsi ninavyoelewa nguruwe ni nini, bulldozer unalitupa pembeni.
Hamna shida.
Shukrani sana, shukrani sana bro, tuko pamoja.
Asante. Haya, asante.